Hali yazidi kubadilika, sintofahamu, hofu na wasiwasi navyo vyazidi tanda, na hii ni baada ya ndugu mwingine wa damu wa Humphrey Polepole kujitokeza na kuongea maneno yaliyoibua hofu miongoni mwa watu. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mara kadhaa tulizoea kumwona kaka wa Humphrey Polepole, Augustino Polepole, yeye ndo akiwaga anajitokeza kuongea kwa niaba ya familia. Lakini pia kama utakumbuka kule nyuma, baada ya taarifa za Polepole kutekwa kuibuka, vyombo vya habari viliwaifanya mahojiano na mdogo wake wa damu aliyejulikana kwa jina la Godfrey Polepole, ambaye alithibitisha kidogo huku akilia kuwa Polepole alikuwa Tanzania nyumbani Bahari Beach na alitekwa. Godfrey ambaye ni mdogo wake wa damu wa Polepole alitambulishwa pia kama ni pasta. Lakini sasa cha kushangaza ni kuwa imeibuka video mpya kijana huyo Godfrey Polepole iliyosambaa ambayo ameiachia kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha akiwatahadharisha na kuwapa angalizo mamlaka na vyombo vya ulinzi na usalama, kitu ambacho kimeibua hofu na mshangao pia kwa baadhi ya Watanzania. Video hizo zimewekwa mitandaoni na Godfrey mwenyewe, mchungaji wa kanisa la ABC Church Pastor Dickson Kabigumila na baadhi ya wanaharakati. Lakini lengo la kukuletea video hii wewe ni ufahamu ili linaloendelea, lakini pia kuvipa vyombo vya ulinzi na usalama kutambua kuhusu hili na kuchukua hatua dhidi ya matukio ogofya. Msikilize hapa kisha utuachie maoni yako. Na je, wewe una lipi la kumshauri Godfrey Polepole? Kwa sababu kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama vilidai uchunguzi unaendelea juu ya tukio la kutekwa kwa Humphrey Polepole. Lakini ukisikiliza video ya Godfrey unaelewa kama wametoa tahadhari. Tumsikilize kisha uache komenti yako hapa chini.
Habari ndugu wa Tanzania, leo nataka kusema jambo kuhusiana na yote yanayoendelea katika nchi yetu. Kumekuwa na vitendo vya utekaji kama mlivyovisikia, vimeendelea kuwa ni vingi kila mahali. Matukio ya utekaji yamekuwa yakiendelea. Na viongozi, hasa viongozi wa juu, wameendelea kutuona Watanzania ni watu wajinga tusiojitambua, ni kama watoto wasiojua ni muda gani wa kujisaidia na ni mahali gani. Hasa viongozi wa juu wa serikali wametuona sisi wa Tanzania ni watu wajinga kabisa. Mimi nitamwambia Samia Suluhu Hassan, balozi wake ametekwa, tena yupo nchini, yupo Dar es Salaam. Samia Suluhu Hassan, umekaa kimya, na huyu ni mtu uliyemteua kukuwakilisha wewe katika ukanda mzima wa Caribbean. Akavamiwa, wakavunja nyumba yake, wakamuumiza na kuondoka naye na kutokomea kusikojulikana naye. Na wewe Samia Suluhu Hassan umekaa kimya, hujataka kuongea lolote, Hujataka kuviambia vyombo vyako chochote kuhusiana na kitendo hicho kilichotokea. Hii ina tafsiri gani? Hii ina tafsiri gani? Tafsiri yake ni kwamba wewe Samia Suluhu Hassan umevituma vyombo vyako vikatekeleze ushetani huo, kwa sababu yaliyoongelewa kwa namna moja au nyingine pengine yanakugusa moja kwa moja. Okay, tusiende mbali sana. Toka hadharani kawashukuru Watanzania kwa kura za asilimia 97.6, almost 98 walizokupigia. Toka hadharani, nenda uwanja wa Taifa, weka mkutano, uwashukuru Watanzania kwa kura walizokupigia. Fanya hivyo kama ni kweli Watanzania ndio waliokupigia kura. Vibaraka wako Gerson Msigwa anayejiita msemaji wa serikali anaongea vitu vya kipumbavu kabisa, eti mtu anafanya michezo ya kujiteka. Gerson Msigwa, kichaa anachekesha ikiwa hatoki nyumbani kwenu. Saa inakuja, saa inakuja utakapoona nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Maana saizi nyeupe unaiona kijani, nyeusi unaiona bluu. Sasa siku inakuja, huyo anayekutia kiburi wewe Gerson Msigwa, huyo anayekutia kiburi atakapokuwa amefanikiwa kukimbia, sasa wewe ndio utakabaki na kutuambia uliokuwa unatuambia, ulikuwa unatuigizia au yalikuwa yanatoka moyoni mwako, au uliamua kuyatunga kwa sababu uliona Watanzania ni wajinga. Watanzania, naomba kuwaambia jambo. Hao viongozi tulio nao sasa hivi, kuanzia huyu anayejiita Rais Samia Suluhu Hassan, hawana nia njema na sisi Watanzania, especially Watanganyika. Naomba kuwaambia jambo. Ukiwa na fursa na nafasi ya aina yoyote ya kufanya chochote, muda ndio huu. Jeshi la Polisi wamekuwa watu wa hovyo kabisa katika watu wote katika nchi yetu ya Tanzania. Wamekuwa watu ni kama wasiokuwa na brain katika vichwa vyao. Chochote wanachoambiwa kutekeleza wanatekeleza bila kutumia akili zao timamu. Jifunzeni kwa wenzenu, jifunzeni kwa majeshi ya wenzenu. Sio kila wanachoambiwa wanakurupuka kwenda kukitekeleza. Wanapima kwanza kabla ya kutekeleza. Be wise. Mafwele Faustin, ukiwa na msaidizi wako George Bwagemu, Mmekuwa mkiendelea kutekeleza vitendo vya kiovu, vya kihalifu, vya kijambazi kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Sasa mimi ninaendelea kuliweka wazi na nitazidi kuliweka wazi kuwa waliomteka Balozi Humphrey Polepole ni nyinyi, Jeshi la Polisi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.